Iko karibia kilomita 60 mpaka 70 kutoka makao makuu ya halmashauri ya Ushetu na iko karibia kilomita 50 kutoka Kahama. Nyuma yangu kuna jengo ambalo ni kituo cha afya Igwamanoni ambacho kimetokana na pesa ya tozo. Pesa ya tozo ni pesa ambayo Watanzania wote wanachangia serikali yao katika kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinasogezwa karibu. Na haya majengo mnayoyaona yametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie leo, siku ya leo toka tumeamka asubuhi tuko na miradi ya tozo na hatutaimaliza. Siku nyingine tutaamka tena kuendelea na ukaguzi, lakini kiukweli nyinyi kama waandishi wa habari ninajua mnapitia sana mitandao ya kijamii. Mnaona jinsi gani ambavyo watu wanapotosha kuhusiana na tozo. Ninaomba sasa kupitia nyinyi muambie Watanzania kasi ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inawatisha baadhi ya watu, na ndio maana wanaanza kugeuza mazuri kuwa mabaya. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya na ambaye niko na wananchi, hasa wananchi wa Nyongo walioko katikati ya msitu kama hivi, unaona jinsi gani ambavyo wanaona ni msaada mkubwa. Sasa sisi tunasema Mheshimiwa Rais, endelea kusonga mbele. Wananchi wako ambao unawaongoza wanakuelewa sana, na wale ambao hawakuelewi wataanza kukuelewa. Maana Watanzania hasa wanyonge, fedha hizi ambazo umewapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga vituo hivi vya afya zinawasaidia sana katika maeneo ya afya. Na taifa lolote ambalo halina afya, watu wake hawako salama na hawana afya, maana yake ni kwamba hilo taifa ni taifa mfu. Kwa hiyo basi niwaombe leo ziara ya kukagua miradi inayotokana na tozo ambayo inakaribia bilioni 2.